Nabi amchomoa. Simba inapiga hesabu za kumchukua kiungo wa Yanga Mukoko Tonombe. Taarifa hizo zimemfikia kocha wa vinara hao wa ligi Nasreddine Nabi akisema bado anamhitaji mkongomani huyo. Nasreddine Nabi ametamka kwamba kikosi chake bado kinamhitaji Mukoko na kwamba ameshatoa baraka zote katika mazungumzo ya kumwongezea mkataba. Mkataba wa Mukoko na Yanga umebakiza miezi 7 kumalizika ndani ya mwaka huu 2022, lakini uhakika ni kwamba Simba inapiga hesabu za kumchukua mkongomani huyo. Simba tayari imeshafanya mawasiliano kwa siri na Mukoko, lakini kikwazo ni muda wa mkataba uliobaki kati ya Yanga na kiungo huyo, ambapo wekundu hao wanajua mabosi wa Yanga hawataweza kukaa nao meza moja kumaliza dili hilo. Nabi alisema anamhitaji Mukoko aendelee kupigania nafasi katika timu yake. Na nukuu, Mukoko sio mchezaji ambaye unaweza kumwachia kirahisi, hasa hapa ndani. Timu inamhitaji bila kujali amekuwa akikosa nafasi ya kuanza mara kwa mara, tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita, alisema Nabi, ambapo leo ametua kwake Ubelgiji katika mapumziko mafupi. Nikiendelea kunukuu, Mukoko anatakiwa kutuliza akili yake. Kuna mambo yamekuwa yakilazimisha kukosa nafasi kwake, ambayo ni suala la kanuni hizi za ligi za wachezaji 8 wa kigeni kuanza katika mchezo mmoja. Lingine ni timu kuunganika. Huwezi kubadilisha sana timu iliyo sawasawa ili acheze, lakini bado ana nafasi ya kuendelea kutuliza akili na kushindana na wenzake. Huwezi kucheza na wachezaji wale wale katika mashindano yote. Kuna wakati utakuja wakati mabadiliko yanahitajika. Mpira uko hivyo. Aidha, Nabi alisema haoni kama viongozi wa Yanga wanaweza kuruhusu Mukoko kwenda timu pinzani hapa, na kwamba anaamini kiungo huyo ataongeza mkataba kama ambavyo amewataka viongozi kumbakiza. Na nukuu, nimewaambia viongozi wampe mkataba mpya hapa kwangu, nafasi anayo, anachotakiwa kupambana. Sioni kama Yanga inaweza kukaa meza moja na Simba wakaongea kumuuza hapa ndani, labda ingekuwa nje ya nchi hii sawa, lakini mpaka sasa hakuna ofa hiyo. Nkane Mapinduzi. Winga Dennis Nkane ameungana na kambi ya timu yake mpya kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi akiwa chini ya kocha Cedric Kaze. Yanga inaondoka leo saa 9 mchana kwa boti ikiwakosa mastaa wao watano tu wa kikosi cha kwanza kutokana na kwenda kuyatumikia mataifa yao, huku wengine wakiomba mapumziko. Meneja wa Yanga Hafidh Salehe alisema mastaa wao wote wanaondoka leo, huku akimtaja winga wao mpya Nkane kuwa ameungana na timu na atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaoanza safari leo. Simba hii unapigwa. Simba imepania inalitaka kombe hili la Mapinduzi kutoka kwa mabingwa watetezi Yanga, na katika kuthibitisha hilo imeleta watu kwa ajili ya kuongezea nguvu timu, akiwemo winga wa kushoto kutoka Ivory Coast Cheick Mukoro mwenye umri wa miaka 30 ambaye tayari yuko na kikosi mjini Zanzibar, Sharaf Eldin Shiboub aliyerejea kujaribiwa. Mukoro na Shiboub walifuatana na kikosi kilichoondoka kwa boti jana asubuhi na kutua Zanzibar, huku pia ikijiandaa kumleta Mkenya Harrison Mwenda, ambapo ofisa mtendaji wa klabu yake ya Kabwe Warriors ya Zambia yuko nchini akikamilisha mazungumzo ya uwezekano wa kuipata saini ya winga huyo. Simba ilituma maombi ya kumchukua kwa majaribio kiungo Mnigeria Udo Etop kutoka katika klabu yake ya Al Ahly ya Saudi Arabia, ambaye jana mchana alikuwa akifanyiwa vipimo vya COVID-19 kwao Nigeria, huku pia kukiwa na mchezaji mwingine kutokea Senegal ambaye anatarajiwa kutua kuja kukiwasha kwenye kombe la Mapinduzi. Kocha Pablo Franco amesema kikosi chake kinaimarika na kwa nafasi ambazo wamekuwa wakitengeneza sasa wakianza kuzitumia watakuwa na moto wa kuotea mbali. Na nukuu, kwa kiasi kikubwa nimefanikiwa kuwapa falsafa zangu wachezaji, kuwaelekeza tukiwa darasani pamoja na kiwanjani, na mpaka sasa wamepokea kwa asilimia 60. Sijui itakuwaje tukifika zaidi ya hapo, alisema Franco na kuongeza kuwa nimevutiwa na uwezo walionao wachezaji wangu katika kupokea yale niliyowapatia. Nimewaeleza viongozi wanahitaji wachezaji 24 kwani hao ni rahisi kuwatawala, kuwaelekeza na watakaoelewa kwa urahisi kuliko kuwa na wimbi kubwa la wachezaji. Maboresho ya wachezaji wachache tutakaowaongeza kwenye dirisha hili watakuwa ni wale wenye umuhimu kulingana na shida tulizokuwa nazo ndani ya timu na watakwenda kuongeza nguvu katika mahitaji yetu.
Ukiangalia wakati huu ambavyo tunacheza, tuna mbinu tofauti kwenye kushambulia, hatuhitaji tena njia moja, lakini kama haitoshi tumebadilika katika kuzuia. Lwanga kurejea. Pablo jana alifuatana na wachezaji 24 kwenda Zanzibar kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi ambako watatupa karata yao ya kwanza kesho Jumatano dhidi ya Salem View. Kwenye msafara huo wa Simba kuna urejeo wa kiungo mkabaji Tadeo Lwanga ambaye alikuwa nje ya uwanja kwa muda usiopungua miezi miwili kutokana na majeraha ya mguu yaliyokuwa yakimsumbua hadi akarudi kwao Uganda kwa matibabu zaidi. Lwanga alisema kuwa maendeleo yake ni mazuri tofauti na wakati wa mwanzo. Lwanga alisema amerejea akiwa vizuri na amepata ruhusa kutoka kwa madaktari waliokuwa wakimtibia na sasa anaweza kufanya mazoezi ya aina mbalimbali pamoja na wenzake na hata kuanza kucheza mechi. Na nukuu, maendeleo yangu ni mazuri mno, hata kwa upande wangu nimejisikia faraja, lakini kurejea na kucheza kwa nguvu kama awali si rahisi kufikia kule, ila nitaanzia chini sababu sijacheza muda mrefu na hata kuwa na timu pamoja, alisema Lwanga. Katika hatua nyingine, kocha wa Simba Pablo Franco alisema anategemea kumtumia Lwanga taratibu katika mazoezi na mechi za mashindano hayo ili kuona utimamu wake wa mwili na kumrudisha katika hali ya ushindani. Na nukuu, Lwanga alikuwa nje kwa muda mrefu, si rahisi kucheza katika kiwango cha juu kama zamani, bali nitamtumia kidogo kidogo ili kumrudisha katika hali ya kujiamini na kupata muda zaidi wa kucheza, alisema Pablo, na kuongeza kuwa wachezaji wengine Erasto Nyoni na Israel Patrick Mwenda hawa nao walikuwa nje ya uwanja kwa sababu ya majeraha, nao wamejiunga na timu. Nitakwenda kuwatumia katika mashindano haya taratibu ili kurudi katika ubora wao. Katika msafara huo wa Simba hawakuonekana wachezaji wawili Bernard Morrison na Joash Onyango, ila wengine wote walikuwa sehemu ya kikosi na walifika Zanzibar mchana kisha kupokewa na mratibu Abbas Ali aliyetangulia siku mbili.